Huenda ikawa stori inayomhusu Diamond Platnumz kuweza kununua ndege siyo stori mpya katika masikio yako, kwa sababu stori hii mwaka jana, mwaka 2022, ilikuwa ni moja kati ya stori kubwa sana ambayo ilikuwa ikizungumzia Diamond Platnumz kuweza kumiliki ndege yake binafsi kwa ajili ya kuweza kufanya harakati zake za kimuziki kutoka nje ya Tanzania kwenda katika mataifa mengine. Sasa stori hii imerudi tena huku mitandaoni na ikiwa inamhusisha Diamond Platnumz kwamba yupo karibuni zaidi kuweza kununua ile ndege ambayo ilikuwa ikitajwa kwa kipindi cha muda mrefu kwamba ana mipango ya kuweza kumiliki ndege kwenye ardhi ya Tanzania. Na ukiingia huko mitandaoni utakutana na picha ambazo zikimwonyesha Diamond Platnumz akiwa katika picha ya pamoja na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga nchini Tanzania, Mheshimiwa Hamza Johari, wakiwa wanafanya mazungumzo ya siri kati ya Diamond Platnumz pamoja na mkurugenzi. Sasa kikubwa ambacho kinaendelea kujadiliwa, huenda wengi wanaamini kwamba Diamond ameenda kukamilisha hatua za mwisho kupata kibali rasmi ambacho kitamruhusu yeye kuweza kumiliki ndege, lakini kuna wengine wanakwenda mbali zaidi na wanasema kwamba Diamond ana mipango mikubwa ya kuweza kuwekeza katika sekta ya anga. Mwaka jana 2022 tuliweza kumsikia pia Sallam SK ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz wakati alipokuwa akifanya interview katika vituo mbalimbali vya radio na television, alikuwa akiweka wazi kwamba sio muda mrefu Diamond ataileta ndege yake ndani ya ardhi ya Tanzania, na swala la kuweza kununua, kufanya malipo tayari limeshakamilika. Kuna vitu Diamond ambavyo anavifuatilia kwa karibu ili kuweza kupata ruhusa ndani ya ardhi ya Tanzania kuweza kumiliki ndege yake kihalali. Na huku mitandaoni kumekuwa na mijadala mengi sana ambayo wengine wanasema kwamba Diamond hana uwezo wa kuweza kumiliki ndege, lakini ana uwezo wa kuweza kukodi ndege na kuendelea kufanya shughuli zake kwa maana safari na vitu vingine vya namna kama hiyo. Nafikiri ni wakati sahihi ikiwa Diamond ataweza kumiliki ndege, basi itaweza kumsaidia katika shughuli zake za kimuziki, kwa sababu tunamuona mara kwa mara akitoka ndani ya Tanzania kwenda katika mataifa mbalimbali akiwa na timu kubwa. Kwa hiyo akiwa atamiliki ndege yake binafsi itaweza kumsaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kubalance fedha ambazo walikuwa wanazitumia kwa ajili ya kuweza kukata ticket na vitu vingine vya namna kama hiyo. Endelea kusalia na NYERA Media kwa ajili ya kuweza kupata taarifa nyingi zaidi.